Ilipita kuleta waamuzi kutoka nje ya Tanzania.
Mimi nafikiri kwanza ni declare interest. Moja kati ya watu ambao wanaumia sana mchezo wetu mkubwa wa nchi ambao unaweza ukawatangaza waamuzi wetu. Hivi unajua ni thamani ya kipekee kiasi gani ukipewa kuichezesha dabi ya Kariakoo? Hichi kitu waamuzi wetu huwa wafikirii. Ile ni platform ambayo unapewa wewe kujiuza barani Afrika na duniani.
Dabi inatazamwa sana.
Dabi inatazamwa, yani mpaka baadhi ya maafisa wa CAF, ikiwezekana mpaka Patrice Motsepe mwenyewe president anaiangalia dabi. We muamuzi unapewa nafasi ya kuchezesha hiyo dabi, unaenda unaharibu na vurunda. Wewe una matatizo. Sio vizuri. Sijui huwa ni akili ya namna gani waamuzi wetu wanayo. Mimi kama ningekuwa muamuzi kwenye dabi ya Kariakoo ndo ningetaka sifa. Sio vizuri.
Kujichukulia maujiko.
Vibaya mno. Yaani ningetaka sifa kweli kweli. Kuna muamuzi mmoja namkubali anaitwa Clement Turpin kutoka Ufaransa. Huyo ukimpa mechi kubwa huwa anacheza mechi nyingi za UEFA Champions League. Huyo ukimpa mechi kubwa huwa anataka sifa. Ndo ningekuwa mimi. Ramadhani Kayoko, Hery Sasii, Mrope, Arajiga.
Arajiga.
Ndio mechi za kujiuza. Yaani ndio mechi ambazo mnapaswa kujiuza. Yaani inakuweje? Yaani mimi kuna kwa sababu ukweli ni kwamba hawaonewi. Mimi roho inaniumaga sana, yani waamuzi wetu kutokupewa hizi mechi, watu waanze kuanza kutengeneza mijadala kwamba wasipewe na nini. Nikisikia tu hiyo mijadala roho inaniuma. Lakini kuna ukweli 100% ya kwamba waamuzi wetu hizi mechi wanaboronga. Mimi nimeweka video Instagram yangu. Nimeweka pale video. Unakuta sometimes maamuzi ambayo hayahitaji hata VAR. Unajua kwa sababu watu wanakuwa wanatetea hapa, oh, waamuzi wa Ulaya wana VAR.
Hakuna VAR.
Lakini kuna maamuzi mengine Salome yako obvious, unaona kabisa ili ni tukio ambalo muamuzi alipaswa kuliamua na alikuwa karibu kabisa ya tukio ila aamui.
Na alikuwepo karibu
Sasa hiyo si makusudi, huo si upuuzi. Watu wakitaka waamuzi kutoka nje mtawakatalia. Sasa ili kuinogesha dabi na kutokuleta hizo lawama na malalamiko, ukweli ni kwamba waamuzi kutoka nje inawezekana wakaifanya dabi kuwa salama zaidi kuliko waamuzi kutoka wapi?
Kutoka ndani.
Kutoka ndani.
Kwa maana hiyo
Yaani waamuzi dabi hii, waamuzi kutoka nje wanaweza wakaifanya hii dabi ikawa salama zaidi kuliko waamuzi kutoka ndani.
dabi hii Kutoka ndani.
Kutoka ndani. Kwa nini? Kwa sababu waamuzi wetu wameshindwa kujiheshimu. Juzi tukio la Abdallah Mwenye Mkuu na Mungo na Yanga.
Dhidi ya Namungo.
Hata uwe Salome, hata uwe muamuzi wa namna gani hivi, yule muamuzi wa pembeni alikuwa anafanya shughuli gani? Aya basi mwache Abdallah Mwenye Mkuu, yule line 2.
Wa pembeni.
Hata uwe muamuzi wa namna gani, tukio liko obvious kabisa, unaogopa Yanga kwamba nikiweka hii penalty atanilaumu au vipi? Yaani kuna muda unajiuliza hao wanapewa hela?
Maswali yanaibuka.
Yaani maswali yanakuwa ni mengi kiasi ambacho hawajiheshimu hata kidogo. Yaani thamani yao wanaitweza kwa vitu vidogo. Si mna vizuri? Ni tabia mbaya sana ambayo kiuhalisia imeanza hata mimi kunifikirisha licha ya uzalendo wangu na kutamani ya kwamba dabi ichezeshwe na waamuzi kutoka ndani. Lakini nakuhakikishia hiyo dabi italeta maswali mengi sana, kwa sababu fikiria kama waamuzi wanashindwa kuzihendo hizi mechi zenye pressure ya kawaida, vipi kuhusiana na mechi hiyo kubwa?
Ya dabi.
Shida ni hii
Moja.
kwenye maamuzi ya kuweka pale, mwamuzi anaogopa. Yaani kama ningekuwa ni mimi, tukio linatokea bwana, weka pale na weka pale, hakuna kucheka na huo wote.
Kama ni penati iwekwe penati.
Kama ni penati weka pale. Yanga wamepata penati weka pale.
Kama nyekundu iwekwe nyekundu.
Kama ni nyekundu hata mbili toa. Sio vizuri. Kama ni nyekundu Yanga wanapata penati huku, weka pale penati. Simba wanapata penati weka huku. Kama ni nyekundu piga red card. Si halali? Alafu waache watoe milio huko mashabiki, sijui wachambuzi, sijui Waache watoe muda, lakini kama uko sahihi, dili na kazi yako. Sometimes legacy inatengeneza heshima kuliko fedha. Yaani hata siku utakapokufa watu Salome. Salome na Mtanange au Matole. Ile media ilikuwa noma sana. Lakini ukiwa mtu kitu, watu hawatakukumbuka kabisa na thamani yako itaondoka. Ndicho ambacho wanachojitengenezea waamuzi wetu. Kwa hiyo ukiniuliza mimi, kwa namna ambavyo mpaka hivi sasa tunaona trending ya baadhi ya waamuzi, tena wale ambao unakuta ni senior kabisa, kufanya vibaya kwenye baadhi ya michezo, binafsi nafikiri dabi inaweza ikawa sehemu salama zaidi kwa waamuzi kutoka nje kuliko waamuzi wa ndani, na ikapunguza hata kelele na malalamiko mengi zaidi kutoka kwa wadau, mashabiki, ikichezeshwa na waamuzi kutoka nje kuliko waamuzi kutoka ndani. Ikiwa ligi ya Misri tu, jana mimi niona taarifa Al Ahly wamepeleka proposal kwa chama cha mpira wa miguu nchini Misri, wanaomba mechi zao mbili kati ya Zamalek na Pyramids zichezeshwe na waamuzi kutoka nje. Yaani ikiwa tu Misri wao hawaaminiani, vipi kuhusiana kwetu hapa? Ikiwa mwamuzi anaona kabisa tukio hili ni la faul, hataki kutoa, vipi kuhusiana na hiyo mechi? Sasa ili kuepusha hayo masuala sijui ya lawama, itafika hatua watu mpaka watakuja kupigana. Ili kuepusha tu hayo mambo, ili na wao waone kwamba okay, kuna eneo heshima yetu imeshushwa. Kwa sababu ukiwaleta waamuzi kutoka nje, na maana waamuzi kutoka ndani wamefeli, heshima yao imeshusha. Yani imeshuka, heshima yao imeshuka. Ili wajifunze na akili iwakae, waletea waamuzi kutoka nje. Sasa sijui kama watajifunza. Maanake walishakuja waamuzi kutoka nje hapa, lakini bado makosa yanajirudia yale yale. Afadhali makosa ambayo yanatokea kwenye ligi yangekuwa ni ya VAR. Wanasema ili kweli ili kosa hili ni controversial.
Nilistahili,
Lakini Salome, tukio la wazi kabisa hivi, afu yupo karibu kweli, hayo si makusudi hayo, walete kutoka nje.
afu yupo karibu. Tunaitazama dabi mdogo mdogo, Machi 1 zimesalia siku kadhaa. Tunaenda kuvitazama vikosi vyote viwili, kikosi cha Simba pamoja na Young Africans. Tumeshuhudia wote wakifanya maingizo mapya kwenye ile dirisha dogo la usajili, huyu akileta nyota wake hatari na huyu akileta nyota wake hatari. Tumevitazama timu zote mbili kwenye baadhi ya mechi ambazo zimepita hivi karibuni. Tunaenda kuitazama dabi kwa jicho la aina gani, tukianzia kuanzia eneo la goalkeeping upande wa Simba pamoja na Young Africans na maeneo mengine.
Kwanza hii ni dabi ambayo mimi kila nikiangalia sioni timu gani ni bora kuliko timu nyingine. Ukiangalia Simba, ukiangalia Yanga, unaona as a team bado timu zote zinajikongoja. Simula vizuri eh? Of course, yani ukiangalia kabisa unaona kabisa Simba haendi kupoteza mchezo wa saba.
Ukiangalia
Ukiangalia kabisa, lakini huoni pia Simba akienda kumfunga kirahisi Young Africans. Simula vizuri. Unaona kabisa ni mechi ngumu kwelikweli. Mechi ngumu kwelikweli, mechi ya kiume. Lakini ukipima uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Salome, yani najaribu kuiangalia Simba, naona Simba wana wachezaji wengi bora kuliko Young Africans.
kuliko Young Africans,
Yani mchezaji mmoja mmoja. Ili aliwahi kulizungumza Ally Kamwe, nafikiri watu wengi hawakuwahi kumuelewa. Ikaonekana kama vile anawadhihaki Simba. Lakini ukweli ni kwamba Simba kwenye eneo la mchezaji mmoja mmoja wana wachezaji wengi bora kuliko Young Africans.
kuliko Young Africans.
Lakini as a team, yani ile tuseme, yani
Kimuunganiko
timu, yani kuungana, yani muunganiko, Yanga wana timu bora kuliko Simba Sports Club. Yani Yanga wana timu,
hiyo inakuja kuchanganya sasa.
yeah,
Kuna mtu ana mchezaji mmoja mmoja ni bora na kuna yule ambaye timu yake kimuunganiko ni bora.
kabisa. Young Africans as a team, Young Africans ni bora, ila Kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja, Simba wamewazidi Young Africans maeneo mengi in terms of talent. Simba wamewazidi wachezaji wengi, kitu ambacho sasa kuelekea dabi huwa inaamuliwa kwenye hayo yote maeneo mawili, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja
pamoja na muunganiko,
pamoja na muunganiko kama timu. Si mna vizuri? Lakini kuna kitu kinaitwa extra motivation. Yaani kwa timu zote mbili, kwa sababu ni dabi, mechi kubwa, watu wanataka sifa, watu wanataka wa timu zote mbili wachezaji huwa wana overdo, wana overperform. Yaani wana perform kwa kiwango cha zaidi ya kile ambacho wanachoperform siku zote Sasa hapo ndo inakuja sasa individual brilliance, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja,
kwenye mechi za zingine. Mmoja mmoja.
Ambapo ukianza sasa kuoanisha, kwa mfano kwenye eneo la goalkeeping, ukiniuliza mimi Kasali na Djigui Diarra.
Kasali
Djigui Diarra ni bora kuliko golikipa yoyote Tanzania. Obviously mimi nitaenda na nani? Na Jibrila Kasali. Simla vizuri?
Utaenda na Diarra ama na Kasali?
Nandi Djigui Diarra.
Utaenda na Diarra.
Djigui Diarra ni best goalkeeper tuliokuwa nao kwenye nchi hii. Simla vizuri? Na ndio mara nyingi amekuwa kuna baadhi ya mechi anaokoa Young Africans. Hata dabi ya mwisho ambayo Young Africans walishinda goli moja, lilikuwa la offside lile goli kama unakumbuka vizuri. Lilileta lawama nyingi.
Lawama nyingi.
Unalikumbuka lile goli?
Nakumbuka.
Diarra alifanya kazi kubwa sana kwenye ile mechi. One of the best goalkeeper tuliokuwa nao kwenye nchi. Ukija kwenye upande wa kushoto, Mohamed Shabalala Zimbwe Junior, Nickson Kibabage awe Anthony Mligo awe Shadrack Kiboka, naenda na Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Nchi hii hakuna fullback wa kushoto bora nchi hii kama Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Huo ni mchanyato wa kikosi cha Simba na Yanga.
Na Yanga.
Mchanyato huo. Simla vizuri?
Nakuelewa.
Ukija kwenye upande ambao anacheza Ismail Ture na Ibrahim Abdullah Bacca, mimi nitaondoka na Ibrahim Abdullah Bacca. Simla vizuri? Miaka 200 Ibrahim Abdullah Bacca.
Hadi hapo tupo na wachezaji watatu wa Young Africans.
Kabisa. Naondoka na Ibrahim Abdullah Bacca. Commitment yake kiwanjani ni superb sana. Fika kweli kwenye matukio, akiamua kucheza mpira Ibrahim Bacca kama ni mshambuliaji unasema I say leo hata mate sitemi. Ukija kwenye eneo la Dickson Job na Rushine De Reuck, moja kwa moja bila naondoka na Rushine De Reuck, hata siangalii nyuma.
Bila maswali.
Bila maswali. Rushine De Reuck ni aina ya beki wa mwaka wa mbele kwenye ligi yetu. Quality, in terms of quality kwenye eneo lile la backline kwa mabeki wakati hakuna Tanzania kumfikia Rushine De Reuck.
Ambaye anamfikia.
Hakuna. Kama kiongozi, ubora wa kuchezea mpira, passing accuracy yake, commitment yake kiwanjani ni superb kabisa. Fullback ya kulia Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, sijui awe nani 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 nani, yani bila kupepesa macho unaondoka na Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Simla vizuri? Show me the way. Baba Esther. Fullback wa kisasa kabisa. Licha ya umri kwenda, lakini mambo anayofanya Shomari Kapombe, honestly speaking, hakuna kocha yote ambaye hatamani kwenda kucheza na kuwa naye Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe, yes.
Ukija kwenye eneo la kiungo sasa, kati ya Mohamed Damaro Kamara na Yusuf Kagoma, wote hawa ni wavunja kuni hawa. Wote hawa ni wavunja kuni. Afu wote na wakubali.
Chagua, tunaenda na mmoja leo.
Salome.
Tunaenda na mmoja.
Mohamed Damaro Kamara mzawa. Msukuma wa mchongo.
Kuma.
Wa mchongo. Wa mchongo.
Msukuma wa mchongo.
Mchongo. Na Yusuf Kagoma. Wote hawa. Hapa. Naondoka na Yusuf Kagoma.
Inabidi wote ni bora kwa upande wako, lakini inabidi
Yeah, of course. Naondoka na Yusuf. Kwa nini naondoka na Yusuf? Hata Mahir Kanzari, kocha wa Esperance de Tunis, wakati anamaliza mechi, au kocha wa Stade Malien, mchezaji wa kwanza kumuulizia Yule Mkameruni, yule kocha Mkameruni wa Stade Malien. Mchezaji wa kwanza kumuulizia alikuwa ni Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Kila kocha alikuja alikuwa anamuulizia Yusuf. Kwa nini? Kwa sababu ya work rate yake kiwanjani, alafu ana uwezo wa cover eneo kubwa la uwanja kama kiungo mkabaji pase. Defensive midfielder. Sijui umeelewa vizuri? Enos Loemba hapa Duke Abuya. Naondoka na Duke Abuya.
Okay.
Duke Abuya.
Abuya. Kwa nini Duke Abuya na sio Ino Loemba?
Duke Abuya anakupa kila kitu bora. Sijui umeelewa vizuri? Pasa mzuri, uwezo mkubwa wa kiufundi, yani uwezo wa kuchezea mpira. Ana uwezo wa kuwa playmaker, ana uwezo wa kutembea maeneo mengi ya uwanja na akakupa kitu bora kama anavyoenda kuziba gap la yule mtu anayotoka pale. Yani akienda eneo la kama winga, anakupa kile kitu ambacho alichokuwa anakupa winga. Nyuma ya mshambuliaji anakupa kile kitu ambacho anachokupa yule kiungo wa nyuma ya nini ya ushambuliaji.
Mshambuliaji.
Duke Abuya na uzoefu tu. Duke Abuya kwangu mimi ni bora kuliko Enos Loemba.
Ino Loemba.
Sijui unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Naondoka naye Duke Abuya. Au ni viungo wawili wa chini. Mmoja playmaker, mwingine ni defensive midfielder. Sijui umeelewa vizuri? Ukija sasa kwa wale viungo washambuliaji watatu wale, kulia, kushoto. Huku kulia yuko Libasse Gueye, huku upande wa Yanga sijui yuko nani. Ndio anacheza Allan Okello.
Huo upande. Siku hizi Allan Okello anaweka meno
Ndio anawekwa kule upande wa kulia. Hapana. Mimi nafikiri siwezi kwenda na Allan Okello, naenda na Libasse Gueye. Simula vizuri. Anakupa kila kitu. Yes, ana mambo mengi. Lakini ni mchezaji hatari sana. Yaani hawapi nafasi mafullback kupanda kirahisi. Yaani kuwashambulia, ni kwa sababu muda wote ukimwacha kwenye 1v1 ni kila uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi na cross. Kwa huyu ni mchezaji ambaye hupaswi kuacha kuwa naye kwenye kikosi. Libasse Gueye. Wale watatu wa juu hiyo. Hiyo 4-2-3-1 hiyo. Sio vizuri. Alafu hapa kwa sababu ya umri wa Chama na Max Nzengeli, mimi namchukua Max Nzengeli natembea naye. Max Mpia Nzengeli hapa mwamba kabisa huyu. Anatembea naye. Mtu hatari kabisa Max Nzengeli.
Unamwacha Chama.
Namwacha Chama. Na kushangaza sasa Salome. Naenda kukushangaza hapa.
Kanishangaze.
Maana najua huu ndio utakuwa mja. Naenda kukushangaza Salome hapa. Upande wa kushoto hapa yuko Pacome Zouzoua, hapa yuko Anicet Oura.
Unaondoka na nani?
Na kushangaza hapo Salome.
Muda wa kushangaza.
Na wala sitaki hata kujitetea. Moja kati ya uamuzi mgumu.
Anicet Oura, Pacome Zouzoua.
Hapo Pacome Zouzoua. Hiyo first 11 ya dabi hiyo. First 11 ya dabi ya moto hii. Hapo. I see. Hapa kwa sasa naenda na Pacome Zouzoua.
Imebidi unishangaze.
Mbidi kushangaa naondoka na Pacome Zouzoua.
Umeogopa mashambulizi.
Mashambulizi ya
Umeogopa mashambulizi.
Kwa nini naogopa? Tukiongea ukweli sasa hivi Pacome ndio star wa nchi. Tuongee ukweli bila unafiki. Hivi kuna klabu gani ambayo haitamani kuwa na Pacome Zouzoua?
Hakuna.
Tuongee ukweli. Pacome Zouzoua ndio star wa nchi. Kwa sasa mimi naondoka na Pacome Zouzoua.
Zouzoua.
Huku Libasse Gueye, huku Pacome Zouzoua, alafu hapa Max Nzengeli. Nyuma yao Duke Abuya na Yusuf Kagoma. Unaona huo mchanyato kizuri. Mchanyato huo. Asema kweli rafiki yangu. Yaani huo mchanyato sio masiara. Sasa ukienda juu kwenye eneo la ushambuliaji kati ya Suleimani Mwalimu ama Aurelio Depp.
Ukiniuliza mimi naondoka na Suleiman Mwalimu.
Anakupa nini cha ziada tofauti na Depu?
Vitu vingi sana. Depu ni mshambuliaji mzuri na namkubali sana. Subira vizuri. Lakini ni rahisi kumkaba mno. Yaani Depu anakabika kwa kifupi, kirahisi mno.
Kirahisi.
Ila Suleiman Mwalimu ni ngumu kumkaba. Sasa akishazungukwa na hawa mafundi hawa, huku Libasse Gueye, sijui huku Pacome Zouzoua, hapa Max Nzengeli, hapa Duke Abuya na Yusuf Kagoma. Sijui unanielewa vizuri? Ashindwe yeye kufunga.
Kazi inabaki kwake.
Kazi inabaki kuwa kwake. Na kingine ambacho kinamtofautisha Suleiman Mwalimu na Depu. Suleiman Mwalimu ana uwezo wa kukokota mpira kutoka hata pembeni mwa uwanja akaingia nao ndani, kama umegundua hicho kitu. Yaani huu pekee alokuwa nao. Kama angekuwepo Jonathan Sowah, ningeanza na nani? Na Jonathan Sowah. Mbele ya hawa wote wawili. Ningeanza na nani? Na Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ndio mshambuliaji kiongozi kwenye hichi kikosi. Wewe fikiria hicho kikosi ni yani kama ndio kocha mimi Hamis Kabwe naweza nikakuua wewe. Sasa naweza kukumaliza.
Kumaliza.
Hebu fikiria Pacome Zouzoua, Max Nzengeli kwenye shimo, alafu huku kulia Libasse Gueye, nyuma yao Duke Abuya, Yusuf Kagoma, juu mshambuliaji Jonathan Sowah, alafu fullback ya kulia Shomari Kapombe, fullback ya kushoto Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, alafu Rushine De Reuck, Ibrahim Bacca, golikipa Djigui Diarra.
Ikawa tumeona umepanga kikosi vizuri na machangano yako, lakini kuna taarifa ambazo hapa zipo huenda inaweza kuwa pigo kwa upande wa Young Africans.
Ndio.
Pacome Zouzoua, Clement Mzize,
Pacome anakosekana eh?
Kuna hati ya kukosekana, lakini pia Prince Dube.
Basi. Kuna kweli kwa sababu kaumia. Basi Anicet Oura anaingia pale kwenye kile kikosi eh? Toa Pacome, Anicet Oura. Lakini anakosekana Pacome, inawezekana akakosekana Pacome, Clement Mzize yeye anakosekana kwa muda mrefu, Prince Dube.
Inawezekana Clement Mzize, Prince
Hilo ni pigo kubwa sana kwa Young Africans.
ni pigo kwa Young Africans
Na kama Yanga wataingia hivyo
wakiwakosa hawa.
wakiwakosa hao wote watatu, asioni wapi ambapo wanaweza katokea. Nisiwe mnafiki, ni ngumu kuwafunga Simba, honestly speaking. Yani Yanga ni Pacome, Yanga kuwafunga Simba ilikuwa ni Mzize. Yani mechi zote ambazo Young Africans wana perform, ukimtoa Max Nzengeli ni Pacome, Clement Mzize ama Mgadafi, kuna muda anawasumbua kwelikweli, kwa maana ya Prince Dube.
Prince, yes.
Simula vizuri. Kukosekana kwa hawa wote ili ni pigo kubwa sana kwa Young Africans. Siwaoni wapi ambapo wanatokea kiukweli.
Wakichomoka.
Kama watakosekana hawa watu, kirahisi kabisa natupa taulo ulingoni ya kwamba Simba Sports Club ana asilimia karibia 70 ya kwenda kuushinda huu mchezo wa dabi.
Ulishawahi kuzungumza mara baada ya Pacome kupata majeraha kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika zile dakika 45 za kwanza na alivyotoka, ukaona kama ni timu mbili tofauti.
Yeah, true that.
Hivyo kuna Yanga ya Pacome na Yanga bila Pacome.
Yes. Na Yanga ya bila Pacome, I say ni Yanga ya hovyo kabisa. Ni Yanga ambayo haikugarantii kupata tu ushindi, kwa sababu kuna muda Pacome anaibeba Yanga mabegani mwake. Simula vizuri. Tuongee ukweli Salome. Yule Buba Jammeh ndo amesajiliwa kwa ajili ya kuvaa viatu vya Pacome Zouzoua.
Havimtoshi.
Hafiki hata nusu ya Pacome, hafiki tukiwa kweli.
Huyu Buba ambaye watu wanaona kama ni mchezaji ambaye anakuja kwa na makali
Huyu anaweza kawa na ubora wake tofauti kabisa, kwa sababu nimeona ana speed zaidi, lakini when it comes kwenye skills kumtegemea, unajua kuna kijiji fulani hivi ametengenezea Pacome, alafu kuna baadhi ya wachezaji huko mbeleni kuwapata itakuwa ni kazi kuja kuwa replace Pacome, Aziz Ki, Max Nzengeli, Young African pamoja na Mayele. Hawa wachezaji kama ilivyokuwa kwa Aucho na Aucho, Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Max Nzengeli na Fiston Kalala Mayele.
kama ilivyokuwa kwa Aucho.
Kama kuna usajili aliwahi kuufanya Engineer Hersi bora kwenye klabu ya Young Africans, basi ni hawa wachezaji watano. Kuja kupata replacement yao, Yanga wafanye kazi ya ziada. Kwa kumkosa Pacome si tu kwamba ni pengo, Ni pigo kubwa kwa Young Africans kuelekea dabi ya Kariakoo. Labda iwe mind game. Lakini kama sio mind game, Salome, au labda wamchome masindano. Simula vizuri? Sindano za ganzi kwa ajili ya kuondoa maumivu, labda wafanye hivyo. Lakini kama watamkosa Pacome Zouzoua hivi sasa ambavyo wanavyoibeba Young Africans mabegani, trust me, Hali itakuwa mbaya sana kwa Young Africans.
hali itakuwa mbaya. Itakuwa advantage kwa Simba.
Itakuwa advantage kubwa mno. Wanamkosa Clement Mzize ambaye kuna muda alikuwa ni game changer yani. Sabu yake alikuwa akifanyiwa kuingia kwenye mechi ya Simba au hata akianza, kuna muda alikuwa anamtesa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Kuna muda alikuwa anawatesa mabeki wa Nandi wa Simba. Kama unakumbuka mechi ya mwisho Benjamin Mkapa goli 2-0, aliwafanya vibaya sana Clement Mzize. Ni pengo kubwa mno. Lakini kama haitoshi, Prince Dube afungi ndio, lakini zile movements zake zinakuwa ni hatari sana kiasi ambacho anawapa nafasi wale viungo washambuliaji wa Young Africans kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kazi itakuwa nzito na mzigo mzito kwa Maxi Nzengeli ambaye mara nyingi ndo amekuwa akiperform na akiamua sana matokeo ya dabi, hasa akiwa na hawa watu pembeni. Kwa kazi inaweza ikawa ni kubwa sana na Simba inawezekana kwa kiasi kikubwa sana wakarelax kuelekea mechi hii.
Asante Kabwe.
Asante sana.